Naitwa Mariam Kilyenyi, ni promoter na event ya leo, mimi event ya Tumaini Festival hapa Iringa, mimi ni event coordinator wa event hii ya Tumaini Festival 2024.
Na pengine kama matarajio, lakini pia na namna ambavyo mmeweza kufikia kwenye Tumaini Festival, nini ambacho mmekiona na mmefanikiwa kwa matarajio ambayo mmeyapanga?
Kwa kweli tumefanikiwa kwa ukubwa sana, tunamshukuru Mungu. Mungu ametuwezesha. Mwaka jana tuliweza kuwa na msanii kutoka Kenya, lakini mwaka huu Mungu ametupa neema, tumeweza kumchukua msanii kutoka DRC Congo, mwimbaji ambaye anafanya vizuri kule nchini Congo. Na kwa uzuri hivi karibuni nilikuwa nchini Congo, kwa hiyo nikaona kile kipaji chake nikasema kijana kama huyu anapaswa kwenye matukio makubwa haya ambayo tunafanya huku Iringa, ni vizuri tukawepo naye, na nimeweza kumchukua na kumfikisha hapa Iringa. Nafurahi sana.
Na pengine sasa kwa Tumaini Festival pamoja na matamasha mengine yote ambayo mmekuwa mkiyasimamia na kuyaratibu, Tumaini Festival lengo kubwa hasa ni nini pamoja na kusapoti vipaji?
Lengo kubwa ni kumtukuza Mungu na kuwafanya watu kuwa wamoja. Hilo ndio lengo kubwa.
Na ukiwa kama coordinator sasa kwa matamasha ambayo umeweza kuyaandaa lakini pia na kuweza kusimamia moja kwa moja kwa wasanii, changamoto gani ambazo umeweza kukumbana nazo, lakini pia na namna gani ambavyo umeweza kuzikabili kuhakikisha kwamba mnafikia malengo ya matamasha yote ambayo mmekuwa mkiyasimamia?
Okay, changamoto ni nyingi kwa kweli, lakini tunamshukuru Mungu kwa sehemu tumeweza kufanikiwa. Changamoto zinakuja pale ambapo labda unakuta labda masponsa wanaahidi, unaweka kwenye matangazo afu baadaye wanapungua, yani hawai kama vile ambavyo inatakiwa. Lakini kwa upande wetu tunaweza kusema asilimia kubwa masponsa kwa kweli wameweza kuhakikisha hili jambo linaweza kufanikiwa. Kwa changamoto ni kiasi.
Naam. Sawa sawa, kama coordinator, upatikanaji wa wasanii ambao wanakuja kushiriki kwenye matamasha kama haya, kumekuwa na sababu zipi ambazo zinawavutia wasanii pamoja na wewe pia kuweza kuwavuta hao wasanii kuweza kuja kushiriki kwenye matamasha kama haya?
Wasanii mara nyingi unavyoita kwenye event kama hizi, wanachoangaliaga mara nyingi huwa wanaangalia hiyo event huwa inakuwa ina nyomi, ndio huwa wanaangalia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa kweli kwa upande wa kwetu sisi kwa Iringa kwa event hii na zilizopita, kama mnavyoona nyomi ilivyokuwa. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanaangalia hicho kitu kwamba je, hii event anaishikilia nani? Na je, tukio litaenda kwa ukubwa? Wakiona linaenda kwa ukubwa huwa ni rahisi sana kushiriki. Asilimia kubwa watu wanakuwa hivyo.
Nashukuru sana.
Asante sana.